Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Nafurahi kwamba tumeweza kuutangaza mkoa wetu tarehe 27 mwezi uliopita tulikuwa na kongamano la uwekezaji katika mkoa. Nimeeleza fursa mbalimbali za kila halmashauri, kila wilaya. Nimeeleza namna ambavyo Rungwe katika wilaya zote Mungu ameibariki sana. Leo hapa Rungwe ukiongelea maziwa mnafanya vizuri, mna ng'ombe 13,000 lakini maziwa ni mengi. Wenzenu Chunya wana ng'ombe 300,000 lakini usikii wanauza maziwa. Jana na juzi nilikuwa Mbarali na wafugaji wana ng'ombe 200,000 usikii wanauza maziwa. Lakini nyie ng'ombe 13,000 tu mnao uwezo wa kuuza maziwa kwa asasi, kiwanda chake kilichopo Iringa anategemea hapa kwa 70%. Sasa baada ya kueleza na kuwaita wawekezaji, nilimwambia yule asasi kwamba wewe kama 70% ndio unabeba maziwa kutoka hapa kupeleka kiwandani kwako Iringa, kwa nini una take risk ya hapa kubeba maziwa njia yote hii mpaka Iringa? Kwa nini usiweke kiwanda huku? Hivi ninavyoongea, juzi ameleta barua, anajenga kiwanda hapa Rungwe cha maziwa. Na maelekezo yangu kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, mpeni nafasi hiyo apewe. Maeneo yapo, tumuonyeshe wao wanachofanya sasa hivi, wanachotaka kuja aonyeshwe. Na mimi kwa sababu nataka kiwanda hicho, sitokubali tukampoteza mtu ambaye anataka kuja kuwekeza. Mguu kwa mguu nitamleta na mnionyeshe eneo ajenge kiwanda, wananchi hapa waweze kuuza maziwa yao. Kwa hiyo hili la kiwanda cha maziwa nataka kuambia huo ndio msimamo wetu. Tumeshawashawishi na wameniletea barua. Sikujua kama kutakuwa na swali, ningeonyesha na barua, na mkurugenzi umeletewa barua. Kwa hiyo tunachofanya, tutaondoa urasimu mguu kwa mguu, tumuonyeshe eneo awekeze, ajenge kiwanda hapa.